Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Pumzi yako uhai wetu.
Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku leo tarehe 16 Septemba mwaka 2019, Jumatatu katika juma la 24 mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni kuwa na imani thabiti kwa Kristo. Pia kanisa leo linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Korneli Papa na Sipriano Askofu mashahidi. Basi tumwombe Mungu atujalie ujasiri wa kuitetea imani yetu kwa maneno na kwa matendo, hata ikitubidi kufa kama watakatifu Korneli Papa na Sipriano Askofu mashahidi. Karibuni sasa tuisikilize Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 10. Yesu alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba tuwe na imani thabiti kwa Kristo. Pia kwa namna ya pekee kanisa leo linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Korneli Papa na Sipriano Askofu mashahidi. Hawa walikubali kuitetea imani yao hata wakamwaga damu yao kwa ajili ya imani. Mtakatifu Korneli aliteuliwa kuwa papa mwaka 251. Alitawala kwa muda wa miaka miwili ambayo ilikuwa yenye matatizo sana. Aliufutilia mbali mfarakano wa Novasiano. Mfarakano huo ulisababishwa na mabishano kuhusu kuwapokea tena wale Wakristo wengi ambao wakati wa udhalimu wa Kaisari Desio walitishwa hata wakakana imani yao na kuasi dini. Papa alifundisha kwamba dhambi yoyote yaweza kusamehewa ikiwa mtu mwenyewe anatubu kweli, na hivyo mkosefu hata baada ya kuasi dini aweza kurudi tena katika jumuiya ya kanisa. Lakini hata hivyo, Papa Korneli akisaidiwa sana na Askofu Sipriano wa Karthago alifaulu kuyaimarisha madaraka yake. Baada ya muda mfupi, Papa Korneli alifukuzwa mjini Roma na Kaisari Galio. Alifia uhamishoni huko Italia mwaka 253. Mtakatifu Korneli Papa alishirikiana kwa pamoja na Sipriano katika kuitetea imani ya kanisa. Wao kama waandamizi wa mitume walikubali kuwa tayari kulifundisha kanisa, kuliongoza na kulitakatifuza. Mtakatifu Sipriano sifa yake ilienea kila mahali, lakini makafiri walimchukia sana. Wao wakasema kwamba tupeni Sipriano kwa simba wakamtafune. Lakini Mtakatifu Sipriano alijificha, na huko alikojificha aliandika barua nyingi kuwashauri na kuwafundisha watu wake. Mtakatifu Sipriano mwaka 258 aliuawa kwa kukatwa shingo. Kumbukumbu ya mtakatifu huyu huadhimishwa pamoja na Mtakatifu Sipriano, Mtakatifu Korneli Papa tarehe 16 mwezi Septemba. Katika somo la Injili tunasikia Yesu anamponya mtumishi wa akida. Akida huyu alitambua nafasi ya Yesu katika imani yake, hasa pale alipomwomba Bwana wetu Yesu Kristu amponye mtumwa wake. Imani ya akida huyu ilidhihirika tu pale aliposema, kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 7 aya 7 hadi ya 8. Katika Injili pia tunaona imani ya akida huyu inasifiwa na Bwana wetu Yesu Kristu pale Yesu anaposema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Rejea Injili ya Luka sura ya 7 aya 9. Ndugu zangu, sisi kama Wakristo tujiulize swali, je, tunatambua nafasi ya Kristo katika maisha yetu kama alivyofanya akida huyu? Licha ya kwamba yeye alikuwa mtu mwenye askari chini yake, lakini pale mtumwa wake akiwa mgonjwa alitambua nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa wa taifa la Mungu, nawaalika sasa tutembee pamoja katika Kristo, tutetee imani yetu kwa maneno na matendo kama walivyofanya watakatifu Korneli Papa na Sipriano Askofu. Tukiwa na imani thabiti kwa Kristo, itatufanya kutenda matendo mema na kuchukia dhambi. Siri ya mafanikio ya watakatifu Korneli na Sipriano ni kwamba walifua mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo, wametakasa roho zao katika damu ya mwana-kondoo kwa kitubio, wakisaidiwa na neema ya Mungu. Kumbe basi, ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku, sisi kama Wakristo tutambue nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo kama alivyofanya akida huyu, licha ya kwamba yeye alikuwa mtu mwenye askari chini yake. Lakini akida huyu alidhihirisha imani yake kwa matendo, hasa pale Alipomwomba Bwana wetu Yesu Kristo amponye mtumwa wake. Kwa maombezi ya watakatifu Korneli Papa na Sipriano, tumwombe Mungu atujalie neema ya kuitetea imani yetu kwa maneno na matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Josephat Benedict Surumbu wa Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa 3 falsafa, katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Anton wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Mwimbieni Bwana, barikieni jina lake. Imbeni Bwana, barikieni jina lake. Mbingu ya malaika nchi, maji yote, nyakati zote. Mwimbieni Bwana, jina lake yeye. Wa kwanza